What's up, guys? Hi, saseni. Nimetoka job, niliingia job 5 to 5, 12 hours Dienst. Na sijazoea kuenda job mchana na leo nimeingia mchana. So the thing is, niliwaambia tunahama na need hizi paper za kupack fragile stuff. Na niko huku Stade na huku Stade kuna Handelshof. Kuna Handelshof. Handelshof ni place kama ya wholesale ya wale watu wako na makampuni wanakujanga kushop huku. Unajua home, by the way, ai, ni wamewasalimia. Saseni. Hey, hey. Leo niko makeup free, nika lipstick tu. Anyways, ni kama wholesale ya home, lakini unaona sasa venye home kila mtu anakuanga na access ya kwenda wholesale. Kila mtu yoyote anaweza enda wholesale. Huku sasa lazima ukuwe na kampuni, hiyo kampuni lazima ukuwe registered. Ukikuja mara ya kwanza unapatiana Gewerbenummer, unapatiana namba ya kampuni, unapatiwa 4 cards. Acha niwaonyeshe hizo kadi. Unapatiwa kadi kai. Sasa kampuni yangu inaitangwa Sidai Personal Leasing. So niko na nne. Niko na kadi nne kai, moja nishapeana, lazima usaini hapo nyuma, hiyo ingine, hizo zingine tatu sijapeana. So kama wewe ni rafiki yangu na unajuanga wewe ni rafiki yangu wa ukweli, ongea na mimi vizuri ndakupatia. So huku sasa nataka hizo mapepa. You can buy anything, si lazima ununue vitu na wholesale. So nataka tuende moja kwa moja pamoja tukaangalie. Wadau. Hizi vitu zinakuanga cheap. Sasa unaona hizi ni pillows za hizi vitu za nje, hizi viti za nje zinatoka 249. Nakuanga na mavitu mzuri. Nakuanga na mavitu mzuri. Za tubebeie. Lakini hata siendi kununua vitu mob sana, wacha tuingie. So basically kuna kila kitu. Alafu sasa, hello. Kuna kila kitu. Of course unaweza nunua vitu na retail, unaweza nunua vitu na wholesale. Sasa huku ni kwa retail. Na juu sina time.
Mal eben Stören. Kundenausweis haben Sie dabei, ne?
Yeah. Yeah, wollen Sie das sehen?
Einmal vorzeigen.
Nimekuja kuulizwa kaa niko na hiyo kadi yenye nimewaambia. So huku ndio nilikuwa nawaambia unaweza baisha anything. Anything yenye unataka in wholesale. So kama hii KitchenAid sijui kwa retail ni pesa ngapi, lakini hapa ni 379. Vitu mob zenye unataka, hizi vitu za kukata mkate. So tunaona handy rice cooker. Sasa hii ni rice cooker ya kupikia wageni. Anyways, Ona kama hii mashini 429 hii. Na unaona ni A plus plus, as in ni energy saver na ni Siemens. Actually a very good machine. Guy, kwanza ni 2 in 1. Hapana, hii ni Trockner, si mashini. Hii ni Trockner. Yeah. So kwa vitu ni poa, vitu za ofisi. So me, I was here like the other day. Vitu za ofisi, masufuria. Ndio hii pressure cooker ile ya home. Hebu tuone inatoka aje. 99. 99. Acha nikaonyeshe mapombe pia. Nimeona mapombe, unajua kuna watu wanapenda mapombe. Mapombe ziko huku. Mapombe na madrinks ziko huku.
Sasa hii crate yote ni €13. Hii ya Krombacher. Eh? Ni pombe gani mnajua? As in hizi macrate zote. Eh? Hii Beck's. Beck's mi naijua. 11.49 crate iko na 24. Eh? As in mtu akiwa na bash, mtu akiwa na bash anakujanga huku. So like I said, kama we ni rafiki yangu, niko na kadi extra. By the way, unaendanga kwa mabash za Afrika, wa Afrika unapata hii drink. Eh? Aki nitachelewa. Hebu nitoke huku. Eh? Nitachelewa huku. Acha nitoke huku nikatafute chenye kimenileta na labda hata hakuna. Lakini nikipata mtu wa hizi ni nini lazima nitauliza. Hapa ndipo pana mapepa za gift. Ebu kuna mama anakuja hapa, wacha nimuulize. Ah, hata sijauliza, si ndio hii hapa. Eh? Ist das eine Packpapier? Ist das eine Packpapier? Diese braune?
Ja.
Ah, wenn man so Gläser und so packt, dann.
Ja, nee, das ist eher so, wenn Sie ein Paket richtig einpacken. Das ist die Gläser, es ist ja so aufgepustet, sag ich jetzt mal. Es ist so ein bisschen.
Denn wir haben einen Umzug. Ich habe gedacht, kann man damit
Ja. Ja, jein. Aber es ist jetzt nicht,
nicht so.
also es ist nicht gegen Stoß gesichert. Ich weiß, was Sie meinen.
Ja. Gibt sowas?
Ja.
So.
Das können Sie nehmen, klar. Aber es ist jetzt nicht gepolstert.
Ja.
Ne?
Okay. So wacha kwanza sasa niende niwaonyeshe vitu za ofisi kama unataka. Mapani ndio hizi. Ha? Huku hakuna kitu hakuna. Najua watu wengi hawajui hii place kwa sababu pia mimi sikuwa naijua na nilijua juzi. Kila kitu. Unaona ile shop nilikuanga Stato, unaona kukiuzwa mavitu. Ona simu inaanguka. Nauzwa mavitu kubwa kubwa. Sasa nikaa hii. Tona. Yeah. Hizi vitu zote ni hizo za ma wholesale. Yeah. We. Lakini sasa ukinunua kitu moja moja si eti ni cheap. Kwa ni kwa hygiene products. Yeah, wacha tuone pombe. Tuone kama iko worth it. Ni gani najuanga bei yake? Yeah. Hii. Tuangalie kama hii Jack Daniel. Unaona hii Jack Daniel inatoka €19. Na ni ile kubwa ya 1 liter inatoka €19. Ni gani ingine najua? Ah, ndio aka kale kadogo kanatoka €16. Mimi ikifika sasa ni hizi mapombe Turamo sisijuange sana. Ah, ndio hii box ya G, ah, hiyo ni gym. Hii ni bei ya gym. Johnnie Walker iko wapi Jackie? Ah, Jack Daniels. Hii iko na 6 pack. Inatoka €97. Imagine. Tunaona sasa hii side zinauzwa na mabox. Hii Jameson inatoka 119 na iko na sita ndani. Ballantine's inatoka 107. Na hii Jägermeister inatoka 64. Inatoka 64. Anyways, tutoke kwa pombe. Si unaona ziko huku zinauzwa na mabox. Havana. Sijaona whisky. Ah, sijaona vodka. Watu wa vodka. Sasa nitoke huku kwa manini. Sasa ndio hutu tu Jägermeister tudogo. Hiki kikubwa hapa kinatoka 27. Kuna hii ya 15 na kuna kaka 5 bob. Anyways.
Ndo utu twa walevi, utu ndito tunakunywangwa na shukurasi ya Germany. Na mawines ndio hizo sasa. Mawines ndio hizo. We? Wadau. Hebu nitoke huku. Toke huku kwa mawine. Nataka kwenda kwa nyama. Nataka kwenda kwa nyama. Sijui kama unakumbuka nikiwaambia huku Germany kuona vitu zimepakiwa hivi ni hard. Sasa hizi ni mapania meal. Mapania meal ni hizi za ma bread crumbs. Ona. Hizi ni minji za green. Hizi ni kamande. Unaona? Juzi niliona mafuta. Ona mafuta ya kupika. Hii mafuta yote €14. Hii mafuta yote. Sasa unapata hizi vitu zote. I hope nasikika juu naongea ni kama naogopa ogopa. We? Ona tuna fish. Unaona hii tuna fish venye inatoshana? Hata kamera yangu haichukui vizuri. Anyways, acha nipitie na hii side ingine. Nikaone nini iko huko. Huku ni mamaziwa. Huku ni mamaziwa. Ukinunua kitu moja moja mimi sioni ikiwa na difference sana, but ukikuwa na sherehe ama uko unataka kununua kitu kubwa ina make sense, lakini kununua kitu moja moja hai make sense. Sasa hapa tuko kwa nyama na hapa kumeandikwa nyama pia. Ui, baridi. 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 Linda Falsches Filet. Mtu hapa wanasema hii nyama kilo 1 sasa hii ni ya 16 bob, kuna ya 15 bob, kuna ya 14 bob. Kama hii sasa ni 1.6 kg natoka 14 bob. 1 kg ni 8 euros. Of which naona ikiwa fair, so tubebe moja. Tutoke huku kuna baridi. Tutoke huku kuna baridi kama ceiling. Watoto wangu wanapenda sausage, but hizi kubwa ni kama wanaonanga ni kubwa sana, wana waste. Sasa tu nitoke huku kutaniua na baridi. Ui. Ui. Acha tuone avocado. Avocado huku ni bei ni ile ile ya super. So twendeni tukalipe hizi zenye niko nazo. Unaona hata vitunguu venye zimepakiwa. We? Oh, nimeambiwa kwa nyumba hakuna sukari. Na sikubeba nini. Inaitwa aje? Si oda. Unaona hizi madoze venye zinatoshana? Hizi madoze za mahindi. Hizi ni ma Apfelmus. As in hizi most of the stuff hizi zinatumiwangwa na watu wa restaurant. Nataka sukari. Hapa mahali nimepitia hapakai anything like sukari. So tukatafute sukari. Sasa tuone kama hapa tutapata sukari. Ona makari, manini, hii yote ni Knoblauch. Na venye kwanza inakaa vizuri. He, we, he, we.
Usiniulize kwa nini sinunui, niliwaambia tunahama. Tunahama na sitaki kubebanisha. Hebu kwanza niweke hizi chini nione hizi ma green green ni nini. Ah, ni mashlok. Ni vitunguu zimekatwa. Hii ni Petersilian. We, ona vegeta, watu wa vegeta inauzwa na kasuku. Na watu wa hot dog. Ndio hizo mavitunguu za hot dog. Anyways, twende. Ona ketchup. Ona ketchup na mtungi. Guy. Ketchup na mtungi. Eh? We. We. Anyways, nilikuwa nafikiria sukari itakuwa hapa somewhere, lakini haiko. Na tunguo pia, kuna tunguo tuzuri. So guys, nimemaliza, sikupata sukari lakini of course iko. Yeah. Hiyo place inaitwa Handelshof kama nimewambia. Na sielewi kwa nini huyo mama amenitisha, ameniuliza kama niko na kadi na hapo kwa kulipa lazima uscan hiyo kadi. So ama alikuwa anataka kunisevia time. Anyways, I hope mmejionea na I think kila place kunayo. Kama mko na kampuni angalia Handelshof near you. Alafu mtaona. Ni wacheni nikimbie nyumbani, nimenunua kanyama. Nimenunua nyama. Ah, poleni guys, ni mtu amenipigia na namba ya home na saa zingine nashinda msee ni nani, ni hard sana nishike namba sijui, but saa zingine pia hiyo curiosity ya kutaka kujua ni nani. But nimeenda kupika kakata. Anyways, hey, thank you so much guys for watching. I hope mumejibamba, I hope mumeona na I'll see you guys on the next one. Bye bye.